Huyu mtu wa Mungu huyu, wakati unamwombea ulimtabiria ukasema kuna roho ya kutokamilisha malengo na mipango.
Ndio.
Amekuja hapa kushuhudia mwenyewe.
Aha.
Baba Nabii, kwanza nikushukuru, pia nimshukuru Mungu aliye hai.
Ndio.
Mimi kiukweli changamoto yangu 100% ni kutokamilisha malengo na mipango ya kazi.
Ndio. Na wakati nikifanya maombezi hapa nimetabiri juu ya jambo hilo, limekugusa.
Umenigusa ndio, na ukatabiri kwamba kuna wanaume kadhaa wana mipango ya kazi haitimii. Ni kweli, mimi mwenyewe mmoja wapo. Mipango nilishawahi kumshikisha Pastor Chiwalo, lakini mipango hiyo kiukweli hata sasa ninapozungumza nimetokea safari. Niliondoka jana kwenda kwa makamu wa rais Buhigwe. Nikafika kule jana hiyo hiyo naambiwa subiri mwezi ujao, na wakati wao ndio walikuwa wameniita. Wanaweza sifiwe. Nimerudi jana hiyo hiyo, nilipofika nikageuka. Nimefika asubuhi nikasafiri kwenda Msalala. Msalala walipokuwa wameniita kule, nimefika tu wakati nimeonana nao wakaniambia njoo mwezi ujao. Kiukweli ulikuwa unatabiri, ni kweli, ni maisha ambayo ninaishi.
Njoo nishike mkono, ukinishika, ukifanikiwa kunishika na mipango itafanikiwa. Kamata mkono wangu. Utafaulu. Nenda ukastawi. Sasa utaitwa kwa dharura na utaendelea na kazi.